Mandala, ulisikika hapa.
Mimi mechi ipo na taka wastaki watacheza, tarehe itapangwa na wataleta timu, kwa sababu mechi imeahirishwa na bodi ya ligi.
Umemsikia msemaji wako?
Mechi haijavunjwa na Simba kwa sababu Simba haina mamlaka ya kuvunja mechi.
Kwa hiyo pasipokuwa na ile barua ya bodi ya ligi isingetoka, mngepeleka timu uwanjani.
Sasa hapo ndio Simba ingeonekana imegomea mechi, kwa sababu muda ungefika wa marefari wapo, Yanga ipo, Yanga angepewa pointi 3. Lakini kabla ya hilo tukio kuna barua bodi ya ligi ilikuja kuahirisha mechi. Ila mechi kuahirishwa imeahirishwa kutokana na barua ya Simba. Kuna vipengele bodi ya ligi wameviona vya Simba vimeonekana vinatija, kwa sababu Simba ilienda kufanya mazoezi na ikaonekana kuna mabouncer wa Yanga ambao kisheria za kimpira hatambuliki, wanaonekana kama wavamizi, wamekuja kulivamia basi. Kwa hiyo mechi imekosa amani, na ndio maana bodi ya ligi akaamua kuistopisha mechi na kufuatilia. Ndio maana ukisoma barua ya Simba inasema wale watu watakatujua wametumwa na nani. Kwa hiyo Simba lengo lao wataka wajulikane wale watu wametumwa na nani, na ndio maana bodi ya ligi kazi yao kuihalalisha mechi au kuigairisha mechi kutokana na uvunjifu wa amani katika ile basi la Simba, na ndio maana bodi ya ligi wakaiahirisha mechi mpaka tarehe mpya inapopangwa. Sasa tunataka tuwaulize Yanga, walienda Taifa na basi lao kufuata nini wakati mechi imeahirishwa? Na kwa nini meneja uwanja afungulie Yanga mlango waingie wakati mechi imeahirishwa na bodi ya ligi?
Unajua wastara hawa watu wa Simba wataongea, wanasemaga mla nyama anavuta upande wake. Mtu wa Simba obvious haezi.
Hiyo methali umeipata wapi Kavo?
Ndio na mimi sijasema nimesali, nimekwambia tu mtu hata kama uko unakula nyama mko watatu wanne, lazima nyama steak ile uivute upande wako. Kwa hiyo it's obvious mtu wa Simba kuanza kusifia kilichofanyika na bodi ya ligi.
Okay.
Lakini tena nimeshangaa kufika studio kumkosa Wakanda. Wakanda kila siku amekuwa akiumini hapa kanuni zifuatwe kwa sababu ndo zinaendesha mpira wa miguu wa Tanzania. Lakini tukiacha unafiki kwenye mpira wa Tanzania, mechi ya tarehe 8 ilipaswa kuchezwa. Kwa sababu gani? Nimeanza kufikiria mbali zaidi. Kama kila siku tunasema kanuni ndio zifuatwe na sio busara, kanuni ukija ukiziangalia kwenye nchi hii kwenye mpira ni ngumu kutekelezeka. Kwa hiyo ilipaswa kutumika busara, mechi ya tarehe 8 ichezwe kabla ya kanuni, kwa sababu ukitaka kufuatisha hizo kanuni, hata mechi kwenda kwa Mkapa ilikuwa ni kinyume na kanuni. Wote tunafahamu home ground ya Yanga ni KMC Complex. Ukitaka hizo kanuni zifuatwe, hata mwenyekiti wa bodi ya ligi hayupo kikanuni. Sasa unaanza vipi kufuata hizo kanuni?
Hayupo kikanuni kivipi?
Nitakuja kukuambia siku nyingine kwa nini hayupo kikanuni, kwa sababu kwenye katiba inamtaka mwenyekiti wa bodi ya ligi awe na klabu husika, mwenyekiti wa klabu husika. Mwenyekiti wa bodi ya ligi sasa hizi Steven Mguto ni mwenyekiti wa klabu gani? Ni mwenyekiti mstaafu wa Coastal Union, kitu ambacho anapoteza uhalali wake wa kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Yani kwa taratibu ambazo zilizopo, uchaguzi wa bodi ya ligi unatakiwa kufanyika na kuna kipindi ambacho kimewekwa, na hauwezi hata kama mwenyekiti hana klabu, hauwezi ukachagua mwenyekiti mwingine kabla mkutano mkuu wa bodi ya ligi ambao unafanyika kila mwishoni mwa mwaka.
Sasa ndo tunarudi hapo hapo kwamba kanuni zetu basi zina hitilafu, na ndio maana Simba wanasema hawajafanya mazoezi kikanuni, lakini bado kwenye hizo hizo kanuni zetu zinataka kama hujafanya mazoezi uje pia na kwenye mechi.
Na okay.
Kwa hiyo ulikuwa unaongea, nilikuacha off flow, acha nimalize niendelee.
Kevo, kuna kitu nikuulize. Kuna kitu nataka nikuulize. Samani. Kuna kitu nataka nikuulize samani.
Si nitakisikiliza baada ya kumaliza kuinterpret, siwezi kukusikiliza sasa hizi.
Samani Kevo.
Wasara, tunarudi kwenye point. Kwa nini nakwambia busara itumike kabla ya kanuni? Ulishafikiria kwa uwanda mpana hii mechi imeleta hasara kiasi gani? Wafikirie wadhamini wa ligi kuu. Mfikirie mtu kama Azam TV ameweka mitambo yake pale siku tatu before kabla ya game. Mfikirie mtu kama NBC, National Bank of Commerce, ni watu ambao mimi nafanya nao kazi kama influencer kwenye michezo. Wame seti uwanja kwa takriban siku mbili, wameweka matangazo yao na kila kitu. Mlishawafikiria hawa watu? Angalia pia baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo, watu wameleta futari zao pale kwa Mkapa. Jioni mechi Yanga wanavyoondoka baada ya kufanya mazoezi, watu walikuwa wanamwaga futari. Kwa hiyo nadhani tungeangalia zaidi hasara za huu mchezo kugairishwa kabla ya hizo kanuni kuzifata. Nadhani kama ni busara ingepaswa kutumika wakati Simba wameandika barua yao kwa umma. Muda Simba wametoa barua yao kwa umma ilikuwa ni karibu saa 8 usiku. Huo muda kutoka saa 8 usiku mpaka saa 7 mchana bodi ya ligi kugairisha ile mechi. Kulikuwa kuna muda ambao hiyo busara ingetumika kuwaomba Simba na sio kuwaomba sasa hizi Yanga waje wakubali tarehe nyingine ya mchezo kuchezeka. Je, ulishawafikiria hawa mashabiki ambao wametoka Kazuramimba, Ugweno na sehemu nyingine zote za nchi kuja kuangalia mchezo wa dabi ya Kariakoo? Wamelipa kwanza nauli kuja kuangalia mchezo, wamelipa gate collection. Unatoa taarifa kwa umma ambayo Wewe unasisitiza tu mechi itapangiwa tarehe nyingine. Ulishawafikiria mashabiki kuwaomba radhi? Hawa mashabiki sio mizigo, wamekuja pale na lazima wote tukiri kwa pamoja, bodi ya ligi na TFF wamepunguza idadi ya kura za Mama Samia, kwa sababu Mtanzania ambaye anatoka mkoani anakuja Benjamin Mkapa kuangalia mechi anafukuzwa na polisi bila taarifa yoyote, kwa sababu mpaka sasa hizi as we speak bodi ya ligi haijawaomba radhi mashabiki, haijaomba radhi wadhamini, haijaomba radhi wadau wa mpira wa miguu.
Lakini nyie si ndio ambassador wa bodi ya ligi?
Busara ingepaswa kutumika wakati Simba ametoa taarifa kwa umma kabla hiyo ya bodi ya ligi, na Simba wangekataa kutumia hiyo busara, kanuni zinajieleza. Simba angefeli kutumia busara, Yanga wangeruhusiwa kwenda uwanjani, match commissioner wangeambiwa waende uwanjani, afu tungeona nini kinafuata. Tumuone basi hata huruma huyu Aragiji ambaye tunasema ndo nembo ya marefari Tanzania. Amesafiri kutoka Manyara kuja kwa Mkapa kuchezesha mchezo, unamwambia vipi siku ya mchezo mechi hakuna? Nadhani bodi ya ligi ikitaka Yanga tutumie busara, lazima ikae ifikirie, je, wao walitumia busara wakati Simba wanatoa taarifa yao kwa umma? Kwa sababu usiwalazimishe tu Yanga kutumia busara ukasema kwamba sijui ataalikwa mgeni rasmi fulani au atafanyika fulani, Yanga lazima atakuja uwanjani. Je, Yanga na wao wakifuata hizo kanuni, nyie mnapona? Kwa hiyo lazima tu upende mpira wetu, na katika nyakati ambazo kabla ya kuangalia hizo kanuni lazima tuangalie busara, kwa sababu mambo mengi kwenye mpira wa miguu Tanzania yanatumika kibusara.
Abongesi Mialuko amezungumza hapa mwanzoni Mandala kusema kwa maana Simba haihusiki katika kutochezeka mchezo huo kwa sababu bodi ya ligi wenyewe walitoa taarifa rasmi ya kuweza kughairisha mechi. Na hii kauli ya Mandala si kwa Mandala tu, hata baadhi ya viongozi wa staff wa Simba wengi ukiwasikia wanazungumza hivyo hivyo kama ambavyo amezungumza Mandala. Maybe ameweza kuwasikia viongozi wake ndio amekuja kuzungumza hapa. Kwa wakati huu sasa nini kifanyike kuondoa hiki ambacho kipo hivi sasa? Mvutano umekuwa ni mkubwa. Ukimsikia Ally Kamwe anasema wamefunga mjadala wa Kariakoo Derby. Ukimsikia Ahmed Ally anasema kwa maana wao wanasubiri tarehe rasmi, bodi ya ligi ni waadilifu. Kuna namna ambao upande mmoja unaona bodi ya ligi iko sahihi, upande mmoja unaona bodi ya ligi haiko sahihi. Kipi ni sahihi kati ya hivi ambavyo vinaendelea?
Pande zote tatu zina usahihi na pande zote tatu kuna maeneo zina makosa. Kwa hiyo kama mwenye mamlaka akiamua kufata kanuni akatoa adhabu kwa wote, na yeye uwajibikaji kuna sehemu ataulizwa.
Ndio.
Na ndio maana unasikia stori za Yanga kufikiria kwenda kasi, unasikia Simba Sports Club wao wakidai mechi kwamba walifuata taratibu zote, na bodi ya ligi nao kuna eneo kanuni zinawapa haki, wakiona mambo hayaendi ndivyo sivyo, kubadili tarehe ya mchezo na kuupangia siku nyingine. Kwa pande zote tatu kuna eneo zina haki na kuna eneo zimevurunda, lakini sio tatizo la leo. Yaani kilichotokea Jumamosi sio tatizo la leo, ni tatizo la malezi ya namna ambavyo tunakanyaga sehemu kanuni, tunatumia busara, alafu kuna siku kanuni tunazirudia, tunaacha busara. Ndio hapa Kevo umemsikia jinsi ambavyo kuna eneo ataomba busara, kuna eneo ataomba kanuni, ni kwa sababu ya mazoea ya siku nyingi. Soka letu tunajaribu kulitransform kwenda kwenye ile full professionalism. Kutoka hapa katikati ambako tupo tunaweza tukaita semi professionalism. Bado tuko na vitu vyetu, lakini tunajaribu kuapply professionalism. Kwenye huko ni lazima tuwe trick sana. Vilabu vinapata viongozi wenye weledi, wasomi wa kisasa wanaopata angalia kwa Young Africans. Engineer Hersi ni rais wa shirikisho la vilabu barani Afrika kwa hivi sasa, ni nafasi kubwa. Barbara akiwa CEO wa Simba alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF. The same unaona kina Try Again wanakwenda kwenye kozi za FIFA, wamo ndani ya kamiti za CAF. Ni watu ambao wanapata weledi, wanapata kujua sheria za mpira na wanakuwa tricky mno pale ambapo wanatamani kufanikisha jambo lao.
Ndio.
Ndio kilichotokea Jumamosi. Yaani Simba yawezekana au Young Africans mbio za ubingwa ni ngumu kwa wawili, unawaona mbio zao wanatai, mmoja akisuluhu, mmoja anapanda juu, mmoja akitoa sare, mmoja anashuka, mwingine anapanda akishinda. Ndivyo ambavyo mbio za ubingwa zinakwenda. Hapa viongozi wanabaki kwenye trick sasa.
Na pengine tumefika hapa kwa sababu ya hizi mbio za ubingwa points kukaribiana baina ya Yanga na Simba.
Unaupataje ubingwa? Yes. Yes, ndio sababu kubwa. Ni lazima unapokwenda kwenye mchezo wa dabi uwe tricky mno, ukiziwaza unazipataje pointi tatu. Kama hakuna room ya kuzipata au kama hakuna nafasi, ni lazima unakuwa tricky kuweza Kuona namna gani unaweza ukaicheza dabi. Ndicho kilichotokea. Kungekuwa na gap la point 8, point 9, mmoja ameshakata tamaa, wala usingeona haya mambo. Ila kwa sababu kwa bahati nzuri au mbaya, mimi napenda kuita ni miongoni mwa misimu michache ambayo mimi kwa umri wangu nimetazama misimu ambayo Simba wana hela wako vizuri, wana furaha, Young Africans wana hela wako vizuri, wana furaha. Ni misimu michache sana hutokea. Mara nyingi huwa inakuta misimu minne inakwenda, mmoja yuko off, mwingine yuko on fire vibaya mno. Misimu mingine mitatu inakuwa hivyo. Kwa bahati mbaya msimu huu matajiri wote wapo, wanatoa pesa kadri ambavyo inahitajika kwa muda na kwa wakati, na wanafanya mambo yao wanavyotaka, yani wanagaragaza wanavyotaka hawa wengine, hawawezi hata kufuata nyayo zao. Ndio maana utasikia malalamiko mengi mno kwa vilabu vingine dhidi ya hivi vilabu viwili. Lakini misimu mingine mmoja anamlalamikia mwingine full season, lakini leo utaona mmoja anamlalamikia huyu, mwingine naye kesho anageuza kibao.
Na
Sasa tukimaliza hapo kwenye hoja yangu ni kwamba makosa yamefanyika kwa pande zote mbili, kuanzia ile match commissioner na kamiti yake yote ya mchezo kutohakikisha wanaratibu vizuri, kwa maana kuweka tu kumbukumbu sawa kwenye ripoti zao kwamba wakati wa pre-match meeting tuliuliza kuhusu training session ya mwisho ya hizi timu na majibu yalikuwa haya.
ndio.
Right, kama hayo mazoea ya kwamba Simba na Yanga huwa hazitrain yangekuwa yameondoa. Ndio maana nakwambia kadri ambavyo soka inakwenda trick zinakuwa nyingi mno, kwa sababu ushindani unakuwa mkubwa, wafanyabiashara wamewekeza kwenye hivi vilabu, namna ya ku maintain power ili uongeze faida inabidi uwe tricky mno dhidi ya mwenzako, na bahati mbaya wanashindana wawili kwenye nchi. Kwa hiyo kuelekea mchezo, TFF na bodi ya ligi walitakiwa waondoe mazoea nao, wazidi kuziona hizi trick za viongozi kwamba wanazidi kujielimisha, wanazidi kuwa na demand kubwa, wanazidi kuwa ni watu wenye uelewa.
Okay.
Tunakwenda nao vipi? Kuna sehemu na sisi tunaweka pembeni mazoea, tunaleta kanuni, tuwakumbushe kwamba tunasimamia. Manake kungekuwa kwenye ripoti, kungekuwa na taarifa ya kwamba training session yenu ya mwisho kwa mujibu wa kanuni mnaifanya mtoifanya, kwenye ripoti ya match commission inakuwepo, ameshajua. Manake hata Simba wasingetumia hiyo loophole kuona kwamba wanaweza wakaenda kutrain wakati utaratibu wa kwao wa kimazoea hauko hivyo. Lakini wao kwa kuona hakuna sehemu yoyote match commissioner ana taarifa yoyote zaidi ya ile kanuni inayotutaka sisi tuisimamie, wakaisimamia. Young Africans nao kwa triki zile zile za kutaka kumdhoofisha hivi mpinzani, hii mido umekuja mibaya. Yawezekana hii ni triki kwako kutuwini sisi kwa mambo ambayo wao wanaamini, wakaweka gadi. Unaelewa, hamuingii.
Ndio. Na kwa
Tatizo likaanza. Bodi ya ligi kwa sababu ni mazoea hawajafanya the needful huku mwanzo kuanzia pre-match meeting kujua, wakajichanganya na wao wakaahirisha mechi kutokana na mazingira ambayo yameshatokea huku nyuma, ikawalazimu kuahirisha mechi. Watengeneza zaidi ya tatizo tena. Hapo kuja kukaa mezani sasa, kila mtu ata win interest yake kutokana na situation ambayo anaipitia.
Abogesi, umezungumza namna ambavyo umesema hizi vurugu ama hizi shida zote zinatokana kutokana na ukaribu wa alama baina ya Yanga dhidi ya Simba, mbio za ubingwa kupamba moto. Na umeeleza namna ambavyo msimu huu wote wakiwa wako vizuri kiuchumi. Na inaonekana investment ni kubwa sana katika soka, hasa kwenye hizo klabu mbili. Tutarajie kuona hiki ambacho kimetokea msimu huu kikitokea mara kwa mara kutokana na uwekezaji ambao upo.
Yeah, wakiendelea kuwa na hela. Wakiendelea kuwa na hela moja siumbe. Hiki tarajia. Kwa nini? Ni kwa sababu wanajaribu kuzizidi maarifa mamlaka. Yaani ubingwa huwa anasema siku zote, ubingwa hauchukui tu kwa sababu wewe ni ubora uwanjani. Hauchukui tu kwa sababu wewe una wachezaji wazuri mno. Kuna vitu vya ziada vya kufanya. Bahati nzuri viongozi wa Simba na Yanga wanakwenda ahead kwenye baadhi ya mambo kuliko viongozi wa mamlaka. Ndio maana nimekutolea mfano Engineer Hersi yuko mbali kafu.
Okay.
Barbara aliwahi kufika huko. Try again kiasi kuna mwana yuko na Infantino. Ambako wanakanyaga wale Skaria wanakanyaga sasa hivi hawa viongozi wa vilabu. Ambako wakanyagi Almas Kasongo wao wanakanyaga wanafika. Wanapata mialiko kwenye mikutano ambayo Mguto haalikwi.
Mikubwa sana.
Unaelewa? Yaani exposure inakuwa kubwa kiasi kwamba wewe kukuwin ni rahisi tu kwa sababu wao exposure inakuwa ni kubwa kuliko wewe.
Wanafahamu vitu vingi.
Kwa hiyo tutegemea kama wataendelea kuwa na hali nzuri, kama wana pesa, wana uwezo wa kusafiri, kufika sehemu kwa wakati, kuhudhuria hiyo mialiko, kwenda kwenye kozi za FIFA, za CAF, tegemea sana haya. Na ndio maana hata msimu uliopita kulikuwa kwangu mimi Wastara, hali ilivyokuwa inaenda, kulikuwa na haja huu mchezo wa kusogeza mbele mapema sana. Kwa nini? Kama msimu uliopita I think ulisogezwa, ulikuja kuwa katika mechi chache za mwishoni. Kwa nini?
Na okay.
Kwa sababu unaonekana kuwa decisive. Yaani ni mchezo wa kimaamuzi, unaweza ukamtoa bingwa na hiyo pressure unaiona.
Amia.
Unaelewa? Kama sababu ingetafutwa mapema huu mchezo kikanuni wakausogeza mbele, kulikuwa na Amani kwa vilabu vyote vingeendelea kukusanya alama, inafika mechi tatu zimebaki, mnaipiga dabi, inaamua bingwa, ligi inaisha. Lakini hapa katikati namna mmoja kwanza amezidiwa, ana kiporo ambayo ni Simba, Young Africans amerejesha makali yake. Kulikuwa na kila kitu cha kufanya huu mchezo uwe na intensity kubwa na hofu kubwa kwa wote kwenda kuamua. Bahati nzuri hakuna mnyonge. Yaani hiyo ndo bahati mbaya kwa mamlaka. Lakini kama tu kungekuwa na upande ambao kama ambavyo misimu mitatu Simba hii mara tajiri yupo, mara hayupo,
Ni mnyonge.
Mara kagoma.
ungekuwa umeona hayo. Lakini bahati mbaya ambayo itawatesa TFF inabidi kwa hii imewashtua, of course inatokea kwa sababu ili waweze kukaa kwenye utaratibu ambao unatakiwa. Imewashtua kwamba kuna muda hata kama kuna mazoea katikati hapo ni lazima yawe yameandikwa. Manake hapa match commissioner angekuwa tu amewauliza kwenye pre-match meeting kwamba training session zenu za mwisho mnazifanya au hamfanyi kama kawaida, aka include kwenye ripoti yake kabla ya kuelekea kwenye hiyo final day ya game, kusingekuwa na haya, kwa sababu hata Simba wasingeiona hiyo loophole na Yanga wasingeweka mabouncer kuzuia hawa Simba wasiingie.
Sawa, ni kuhusiana na hiko kipo, lakini miongoni mwa vitu ambavyo watu wanavisubiria ni kusikia kauli ya wenye mamlaka ya soka hapa nchini Tanzania, mbali na bodi ya ligi, bali shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana TFF. Lakini na EastAfricaRadio na tumepiga hodi kwa aliyekuwa mkurugenzi wa sheria na wanachama pale TFF. Utakuja kumsikia yeye anazungumza kitu gani hasa kuhusiana na haya ambayo ya wakati huu Wallace Karia yuko kule Cairo akiwa anaendelea na vikao vingine vya CAF. Utakuja kusikia hapa alichokizungumza mkurugenzi wa sheria na wanachama wa zamani wa TFF. Lakini nikwambie kwamba tunajivunia kuwa Watanzania wengi sasa tunazingatia usafi, ndio maana unaona hapa watu wote wako smart ndani ya Kipenga Xtra, show nambari 1 mashabiki, na usafi wa mazingira na kuhakikisha maji na chakula vinakuwa salama. Lakini je, maji yako ambayo unakunywa yamechemshwa au kutibiwa? Basi nikwambie tu, hakikisha kila mara unakunywa maji safi na yaliyo salama. Na je, chakula ambacho unakula kimehifadhiwa vizuri na kuliwa kikiwa bado ni cha moto? Tusahau pia kunawa mikono kwa maji safi na sabuni kabla ya kula. Mikono tuitakase vizuri, hakikisha unafanya kweli. Kama tayari unatunza mazingira yako katika hali ya usafi, unakunywa maji yaliyochemshwa au kutibiwa na unakula chakula safi na salama kikiwa bado ni cha moto, basi wewe ambaye unafuatilia Kipenga Xtra tukupe 5, kwa maana unafanya kweli. Mtu ni afya, fanya kweli, usibaki.